Okay, angalia huko mchukue, baadaye utaikata.
Nasikia kuitwa na sauti yako, nikasafiwe kwa damu ya kwagika kwako. Nimesongea mtini pako, unisafi kwa damu ya kwagika kwako. Ni mnyonge kweli, umenipa nguvu, ulivyonisafisha na utimilifu. Nimesongea mtini pako, unisafi kwa damu ya kwagika kwako. Yesu unijuvia mapenzi imani, tumai amani radhi hapa na mbinguni. Nimesongea mtini pako, unisafi kwa damu ya kwagika kwako. Uipa imara kazi yake ndani, huongezeka neema, ashinde shetani. Nimesongea mtini pako, unisafi kwa damu ya kwagika kwako. Uishuhudia mioyo ya imani ya kuzipata haki wakikuamini. Nimesongea mtini pako, unisafi na damu ya kwagika kwako. Napata wokovu, wema na neema, kwako Bwana nina nguvu na haki daima.
Ndugu, tutapresent nyimbo nyingine hapo. Kwa hivyo in case utakuwa pale na salama na tetemeka. Ndio kuna funguo, chukua mkono ndio.
Nyingi sana.
Najua 305, 308.
Acha tuanze hiyo 305 kwanza. Tafuta hiyo ingine. 305 inasema Blessed Assurance. Hata hii at the cross, at the cross where oh.
Si ndio nakwambia 305 na 308. Eh.
Ah, tuimbe hiyo. Blessed assurance, Jesus is mine. Oh, what a foretaste of glory divine, heir of salvation, purchase of God,
Born of His Spirit,
washed in His blood. This is my story,
this is my song,
praising my Savior all the day long. This is my story,
this is my song, praising my Savior all the day long. Perfect submission, perfect delight, visions of rapture burst on my sight, angels descending, bring from above, echoes of mercy, whispers of love. This is my story, this is my song, praising my Savior all the day long. This is my story, this is my song, praising my Savior all the day long. Perfect submission, all is at rest. I, my Savior, am on the place, watching and waiting, looking above, filled with goodness, lost in His love. This is my story, this is my song, praising my Savior all the day long. This is my story, this is my song, praising my Savior all the day long. I'm not ashamed to own my Lord, or to defend His cause. Maintain the honor of His word, the glory of His cross. At the cross, at the cross, where I first saw the light, and the burden of my heart rolled away, rolled away. It was there by faith I received my sight, and now I am happy all the day. Jesus, my God, I know His name. His name is all my trust. Nor will He put my soul to shame, nor let my hope be low.
Hallelujah.
At the cross, at the cross, where I first saw the light, and the burden of my heart rolled away, rolled away. It was At the cross where I first saw the light, and the burden of my heart rolled away, rolled away. It was there by faith I received my sight, and now I'm happy, rolled away. Then will he own my worthless name before his Father's face, and in the new Jerusalem appoint my soul a place. Oh, hallelujah, at the cross where I first saw the light, and the burden of my heart rolled away, rolled away. It was there by faith I received my sight, and now I am happy all the day.
Mama Sabina, njoo alafu uongoze praises sasa hivi. Ukae nje. Smile. Karibu sana. Bwana Yesu asifiwe. Karibuni sana.
Simu ya praise. Ah, nani amekwambia hapa ni kwa praise? Kwani huwezi tuongoza praise?
Wewe chukua ile nyumba ya sana. Chukua ile ya sana. Ile ya sana. Naona hapa.
Mpaka tuombe tuone kama kuna Mama Chris. Mchele mmoja. Eh? Kuna nani nimekuja mapema? Ama nimechelewa?
Ule mtoto yatembea.
Nani? Ah, atembea.
Baadaye huyo hataki.
Nani? Haidasi atembea.
Hataki hivyo yeye amekaa chini.
Number 66.
Namba?
66.
Where are you going, my dear? Come this side.
Uko mbele.
Come sit there.
Eh?
Huko.
Ukitaka tuje tuimbe.
Wait, come we sing.
Eh?
Ukitaka tuje tuimbe, kwani kuna shida?
Come here, we sing.
Eh.
Mama Sabina, njoo tuimbe.
Wasemaje?
Nimwachie huyu si atatupea.
Nani?
Ama nimemwachia huyu.
Sio hapa. Number 66. What a good friend.
What a friend we have in
Ah ah, wacha mambo yako.
Aje mambo. Tuchezeke kwa nini?
Umepata?
What a friend.
Sawa.
Tunaanza hiyo.
What a friend have in Jesus.
All our sins are
Sasa mimi nitakuwa naingilia katikati nyinyi mwanze.
Sasa huyu anasema what a privilege.
Blessed Assurance 305.
Blessed assurance.
305.
Basi hiyo wimbo inakuanga smart mama Kiswahili.
Hata mimi nashangaa nakataa.
Na tutaimba.
What a friend we have in Jesus.
Hizo kizungu ni
Hii si tunaimbanga kanisani hiyo jamaa, lakini sasa huko ndio na Kiswahili.
Hizo ndo zake. Blessed assurance, Jesus is mine. Oh, what a foretaste of glory divine. He of salvation, purchase of God, born of His Spirit, washed in His blood. This is my story, this is my song, praising my Savior all the day long. This is my story, this is my song, praising my Savior all the day long.
Perfect submission, perfect delight. Visions of rapture fast on my side. Angels descending from above. Echoes of mercy, whispers of love.
We mama.
This is my story, this is my song, praising my
Yaani hamwezi kuimba kama siko.
Ndio hapo.
Wewe hujui.
Sasa ndio nini ya
Mama Kiswahili hii imba praises basi. Mama Kiswahili imba praises.
Tuna worship kwanza tuombe alafu
Haya, sawa, wacha mimi nisaidie
Weka hiyo chini.
Baba ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana,
Waimba.
Shike mkono, manake bila wewe sisi hatuwezi, mfalme ajabu. Tutangulie mwana Mungu tunapoenda kuanza hata tamati Jehova. Walioko njiani Mungu kaweze kuharakisha nyayo zao tukaweze kuanza pamoja na hata kumaliza pamoja na wewe. Ni katika jina la Yesu Kristo mwana Mungu tumeomba na kuamini.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ningependa tukaweze kusimama tunapoenda kumsifu Mungu. Tukapige makofi yetu. Oh, msifu Bwana, msifu Bwana daima, moyo wangu msifu Bwana daima. Msifu Bwana, msifu Bwana daima, moyo wangu msifu Bwana daima. Sifu Bwana, sifu Bwana daima, moyo wangu sifu Bwana daima. Sifu Bwana, sifu Bwana daima, moyo wangu sifu Bwana daima. Sifu Bwana, sifu Bwana daima, moyo wangu sifu Bwana daima. Sifu Bwana, sifu Bwana daima, moyo wangu sifu Bwana daima. Mpende Bwana, mpende Bwana daima, moyo wangu mpende Bwana daima. Mpende Bwana, mpende Bwana daima, moyo wangu mpende Bwana daima. Mpende Bwana, mpende Bwana daima, moyo wangu mpende Bwana daima. Mpende Bwana, mpende Bwana daima, moyo wangu mpende Bwana daima. Inua Bwana, inua Bwana daima, moyo wangu inua Bwana daima. Inua Bwana, inua Bwana daima, moyo wangu inua Bwana daima. Inua Bwana, inua Bwana daima, moyo wangu inua Bwana daima. Inua Bwana, inua Bwana daima, moyo wangu inua Bwana daima. Mpende Bwana, mpende Bwana daima, moyo wangu mpende Bwana daima. Mpende Bwana, mpende Bwana daima, moyo wangu mpende Bwana daima. Tukuza Bwana, tukuza Bwana daima, moyo wangu tukuza Bwana daima. Tukuza Bwana, tukuza Bwana daima, moyo wangu tukuza Bwana daima. Mpende Bwana, mpende Bwana daima, moyo wangu mpende Bwana daima. Mpende Bwana, mpende Bwana daima, moyo wangu mpende Bwana daima. Penda Bwana daima, daima, penda Bwana daima, daima.
Tuamini na tuombe. Bwana Mungu uishie milele, asante kwa neema yako iliyo nyingi ambayo umetuwezesha kukusanyika katika kanisa lako kwa ajili ya kukuabudu. Pokea sifa na utukufu. Tunapoanza, tunakualika uwe nasi, uanze nasi hadi tamati. Tunakuomba e Mungu, katika jina la Yesu Kristo aliye Bwana na Mkombozi wetu.
Amen.
Tapata wimbo wetu wa kwanza, ibada yetu ya leo katika hapo ukurasa wa kwanza. Ukurasa wa kwanza, tasimama wote tuimbe. Baba, Mwana, Roho.
Ibada. Bwana Yesu akae nanyi.
Akae nawe.
Tumekusanyika hapa kwa nguvu za Roho Mtakatifu tulisifu jina takatifu la Bwana Yesu na kusikia neno lake. Tumekuja tushirikiane habari njema za utukufu na neema zake, pia kuombea mahitaji yetu na ya wanaoteseka kote duniani. Kadhalika tufurahi katika pendo na amani yake, warithi wa baraka za Mungu.
Warithi pamoja na Mwana wa Mungu.
Tunafanywa upya kwa njia ya Roho wa Mungu.
Sote tu wamoja katika Kristo.
Yeye amejaa neema na huruma, hakasiriki upesi, ni mwingi wa fadhili, daima yu tayari kuacha kuadhibu. Uitafute furaha yako kwa Mwenyezi Mungu, naye atakujalia unayo amani moyoni. Heri yenu nyinyi iwapo watu watawachukia, maana hakika tuzo lenu ni kubwa mbinguni. Tukisema kwamba hatuna dhambi, tunajidanganya wenyewe na ukweli haumo ndani yetu. Lakini tukiziungama dhambi zetu kwa toba na tumaini, Mungu ni mwaminifu na wa haki, naye atatusamehe dhambi zetu na kututakasa uovu wote. Kwa hiyo na tuungame mbele za Baba yetu wa mbinguni tukipiga magoti ama tukikaa.
Baba uishiye milele, Mungu wa wazazi wetu wa kale, mbele zako vitu vyote vinatetemeka, bali kupitia kwa mwanao twakaribia kiti chako cha enzi. Tumeasi na kukataa kutenda mema, mioyo yetu imelemewa na dhambi. Turehemu ee Bwana, usituhesabie makosa yetu, tujalie furaha ya msamaha na utuangazie mioyoni mwetu utukufu wa yeye aliyekufa na kufufuka kwa ajili yetu, Yesu Kristo Bwana wetu. Amen.
Bwana mwenye rehema, utujalie msamaha wa dhambi zetu na amani, tuwe huru kukutumikia kwa Yesu Kristo Bwana wetu.
Amen.
Wamebarikiwa wakao nyumbani mwako, e Bwana.
Wataziimba sifa zako siku zote.
Jina Bwana Yesu asifiwe.
Jina la Bwana litukuzwe.
Simame. Utukufu uwe kwa Baba aliye asili ya vitu vyote.
Utukufu kwa Mwana aliyefanyika mwanadamu, utukufu kwa Roho Mtakatifu mwenye kutuisha, Bwana Mungu wetu milele.
Bwana
Haleluya. Tuweze kuimba kusema ukurasa namba 9 wimbo wa Zaburi 95. Njooni
Tumwimbie Mwenyezi Mungu, tumshangilie mwamba wa wokovu wetu. Twende mbele yake na shukrani, tumshangilie kwa nyimbo na sifa. Maana Mwenyezi Mungu ni Mungu mkuu, yeye ni mfalme mkuu juu ya miungu yote. Vilindi vyote vya dunia vimo mikononi mwake, vilele vya milima ni vyake, bahari ni yake, yeye aliyeifanya. Kwa Kaidi kama kule Meriba,
Kama walivyokuwa kule Masa jangwani, wazee wenu waliponijaribu na
wakunipima, ingawa walikuwa wameona mambo niliyowatendea. Kwa miaka 40 nilichukizwa nao, nikasema, kweli hawa ni watu waliopotoka, hawajali kabisa njia zangu. Basi nilikasirika, nikaapa, hawataingia mahali pangu pa pumziko. Utukufu na Baba, Mwana na Roho Mtakatifu, ulivyokuwa mwanzo, ulivyo sasa, hata milele ni vivyo. Amen.
Pata.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tutabaki tukisimama ili tusikize zaburi iliyoandaliwa kwa ajili ya siku ya leo. Tutasimama kwa ajili ya zaburi ya leo. Ni Zaburi 90. Zaburi ya siku ni Zaburi 90. Wewe Bwana umekuwa makao yetu kizazi baada ya kizazi. Kaliwa milima wala hujaumba dunia,
Milima wala hujaziumba dunia, na tangu milele hata milele ndiwe Mungu.
Wamrudisha mtu mavumbini, usemapo, rudini enyi wanadamu.
Maana miaka 1000 machoni pako ni kama siku ya jana ikiisha kupita, na kama kesha la usiku.
Wawagharikisha huwa kama usingizi, asubuhi huwa kama majani yameao.
Asubuhi yachipuka na kumea, jioni yakatika na kukauka.
Maana tumetoweshwa kwa hasira yako, na kwa ghadhabu yako tumefadhaishwa.
Umeyaweka maovu yetu mbele zako, siri zetu katika mwanga wa uso wako.
Maana siku zetu zote zimepita katika hasira yako, tumetoweshwa miaka yetu kama kite.
Siku za miaka yetu ni miaka 70, na ikiwa tuna nguvu miaka 80, na kiburi chake ni taabu na ubatili, maana chapita upesi kukakomea mara.
Ni nani aujuaye uweza wa hasira yako, na ghadhabu yako kama ipasavyo kicho chako?
Basi utujulishe kuzihesabu siku zetu, tujipatie moyo wa hekima.
E Bwana, urudi hata lini? Wahurumie watumishi wako.
Asubuhi kwa fadhili zako, nasi tutashangilia na kufurahi siku zote.
Utufurahishe kwa kadiri ya siku ulizotutesa, kama miaka ile tuliyoona mabaya.
Matendo yako na yaonekane kwa watumishi wako, na adhama yako kwa watoto wao.
Na uzuri wa Bwana Mungu wetu uwe juu yetu, na kazi ya mikono yetu tufanyie thabiti. Naam, kazi ya mikono yetu ithibitishe.
Utukufu na Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, ulivyokuwa mwanzo, ulivyo sasa, hata milele ni vivyo. Amen.
Somo la kwanza latoka kwa kitabu cha Wafalme wa Pili, Wafalme wa Pili 4:1 hadi 37, na inasema hivi: Basi mwanamke mmoja miongoni mwa wake wa wana wa manabii alimlilia Elisha akasema, mtumishi wako mume wangu amekufa, nawe unajua ya kuwa mtumishi wako alikuwa mcha Bwana, Na aliyemwia amekuja ili ajitwalie wana wangu wawili kuwa watumwa. Elisha akamwambia, nikufanyie nini? Niambie, kuna kitu gani nyumbani? Akasema, mimi mjakazi wako sina kitu nyumbani ila chupa ya mafuta. Akasema, nenda ukatake vyombo huko nje kwa jirani zako wote, vyombo vitupu, wala usitake vichache. Kisha uingie ndani ukajifungie mlango wewe na wanao, ukavimiminie mafuta vyombo vile vyote, navyo vilivyojaa ukavitenge. Basi akamwacha akajifungia mlango yeye na wanawe. Hao wakamletea vile vyombo, na yeye akamimina. Ikawa vilipokwisha kujaa vile vyombo, akamwambia mwanawe, niletee tena chombo. Akamwambia, hakuna tena chombo. Mafuta yakakoma. Ndipo akaja akamwambia yule mtu wa Mungu, naye akasema, enenda ukayauze mafuta haya uilipe deni yako, naye yaliyosalia uyatumie wewe na watoto wako. Hata ikawa siku moja Elisha alikwenda Shunemu, na huko kulikuwa na mwanamke mmoja mwenye cheo, naye akamshurutisha aje ale chakula. Ikawa kila alipopita njia ile huingia kula chakula. Yule mwanamke akamwambia mumewe, tazama, mimi naona ya kuwa mtu huyu apitaye kwetu mara kwa mara ni mtu mtakatifu wa Mungu. Na kuomba tumfanyie chumba kidogo ukutani, na ndani yake tumwekee kitanda na meza na kiti na kinara cha taa, na itakuwa atujiapo ataingia humo. Ikawa siku moja akafika huko, akaingia katika chumba kile akalala. Akamwambia Gehazi mtumishi wake, mwite yule Mshunami. Naye alipokwisha kuitwa akasimama mbele yake, akamwambia, sema naye sasa, tazama, wewe umetutunza sana namna hii, utendewe nini basi? Je, uombewe neno kwa mfalme au kwa amiri wa jeshi? Yule mwanamke akamjibu, mimi ninakaa katika watu wangu mwenyewe. Akasema, basi atendewe nini? Gehazi akajibu, hakika hana mwana na mumewe ni mzee. Akamwambia, kamwite. Naye alipokwisha kuitwa akasimama mlangoni. Akasema, panapo wakati huu mwakani utamkumbatia mwana. Akasema, la, bwana wangu, wewe mtu wa Mungu, usiniambie mimi mjakazi wako uongo. Yule Mwanamke akachukua mimba, akazaa mtoto mume wakati huo huo mwakani, kama Elisha alivyomwambia. Hata yule mtoto alipokuwa, ikawa siku moja alitoka kwenda kwa baba yake kwenye wavunao. Akamwambia baba yake, kichwa changu, kichwa changu. Naye akamwambia mtumishi wake, mchukue kwa mama yake. Akamchukua akampeleka kwa mama yake, naye akakaa magotini mwake hata adhuhuri, kisha akafa. Mama akapanda juu, akamlaza juu ya kitanda cha yule mtu wa Mungu, akamfungia mlango akatoka. Kisha akamwita mumewe akasema, tafadhali uniletee mtu mmoja wa watumishi na punda mmoja ili nimwendee yule mtu wa Mungu kwa haraka nikarudi tena. Akasema, kwa nini kumwendea leo? Sio mwandamo wa mwezi wala Sabato. Akasema, si neno. Akatandika punda, akamwambia mtumishi wake, mwendeshe, tuendelee mbele, usinipunguzie mwendo nisipokuambia. Basi akaenda akafika kwa yule mtu wa Mungu katika mlima wa Karmeli. Ikawa yule mtu wa Mungu alipomuona kwa mbali, akamwambia Gehazi mtumishi wake, tazama Mshunami yule kule, tafadhali piga mbio sasa kwenda kumlaki ukamwambie, hujambo, mume wako ajambo, mtoto ajambo? Akajibu, hawajambo. Na naye alipofika kwa yule mtu wa Mungu kilimani, alimshika miguu. Gehazi akakaribia amuondoe, lakini mtu wa Mungu akamwambia, mwache, maana roho yake ndani yake ina uchungu, na Bwana amenificha wala hakuniambia. Yule mwanamke akasema, je, naliomba mwana wa bwana wangu? Mimi sikusema usinidanganye? Ndipo Elisha akamwambia Gehazi, jikaze viuno, ukachukue fimbo yangu mkononi mwako, ukaende zako. Ukikutana na mtu usimsalimu, na mtu akikusalimu usimjibu. Ukaweke fimbo yangu juu ya uso wa mtoto. Na mama yake yule mtoto akasema, kama Bwana aishivyo na roho yako iishivyo, sitakuacha. Basi akaondoka akafuata, na Gehazi akawatangulia. Akaiweka ile fimbo juu ya uso wa mtoto, lakini hapakukuwa na sauti wala majibu.
Basi akarudi ili kumlaki, akamwambia akisema, mtoto hakuamka. Basi Elisha alipofika nyumbani, tazama mtoto amekwisha kufa, amelazwa kitandani mwake. Basi akaingia ndani, akajifungia mlango, yeye na yule mtoto.
Test. Basi akaingia ndani, akajifungia mlango yeye na yule mtoto wote wawili. Akamwomba Bwana. Akapanda juu ya kitanda, akajilaza juu ya mtoto, akaweka kinywa chake juu ya kinywa chake na macho yake juu ya macho yake na mikono yake juu ya mikono yake, akajinyosha juu yake. Mwili wake yule mtoto ukaanza kupata moto. Kisha akarudi akatembea nyumbani huko na huko mara moja, akapanda akajinyosha juu yake, na yule mtoto akapiga chafya mara saba, na mtoto akafumbua macho yake. Akamwita Gehazi akasema, mwite yule Mshunami. Basi akamwita, na alipofika kwake Elisha akasema, haya, mchukue mwanao. Ndipo akaingia akamwangukia miguu, akainama mpaka nchi. Kisha akamchukua mwanawe akatoka. Na hii ndilo neno la Bwana.
Bwana Yesu asifiwe. Tutapata somo letu la pili katika kitabu cha Matendo ya Mitume. Somo la pili katika kitabu cha Matendo ya Mitume 16 mstari wa kwanza hadi 15. Tutasoma. Basi akafika Derbe na Listra, na hapo walipokuwa na mwanafunzi mmoja jina lake Timotheo, mwana wa mwanamke Myahudi aliyeamini, lakini babaye alikuwa Myunani. Mtu huyo alishuhudiwa vema na ndugu waliokaa Listra na Ikonio. Paulo akamtaka huyo afuatane naye, akamtwaa akamtahiri kwa ajili ya Wayahudi waliokuwako pande zile, kwa maana wote walijua ya kuwa babaye ni Myunani. Basi walipokuwa wakipita kati ya miji ile, wakapata zile amri zilizoamriwa na mitume na wazee waliokaa Yerusalemu, ili washike. Makanisa yakatiwa nguvu katika ile imani, hesabu yao ikaongezeka kila siku. Wakapita katika nchi ya Frigia na Galatia, wakikatazwa na Roho Mtakatifu wasihubiri ile neno katika Asia.
Walipofika kukabili Misia, wakajaribu kwenda Bithinia, lakini Roho ya Yesu hawakuwapa ruhusa. Wakapita Misia na kutelemkia Troa. Paulo akatoweka na maono usiku, akamwona mtu wa Makedonia amesimama akimsihi na kumwambia, fuka uje Makedonia utusaidie. Basi alipokwisha kuyaona yale maono, mara kukataka kutoka kwenda Makedonia, na kuwa tuliona hakika ya kwamba Mungu ametuita tuwahubiri habari njema. Basi tukang'oa nanga katika Troa, tukafika Samotrake kwa tanga moja, na usiku wa pili tukafika Neapoli. Na kutoka hapo tukafika Filipi, mji wa Makedonia, mji ulio mkuu katika jimbo lile, mahali walipohamia Warumi. Wakawa katika mji huu kukaa siku kadhaa wa kadhaa. Hata siku ya Sabato ukatoka nje ya lango, tukaenda kando ya mto, ambapo tukadhani ya kuwa pana pahali pa kusali. Tukaketi tukasema na wanawake waliokutana pale. Mwanamke mmoja jina lake Lydia, mwenye kuuza rangi za zambarau, mwenyeji wa Thiatira, meha mcha Mungu, akatusikiliza, ambaye moyo wake ulifunguliwa na Bwana, anayatunze maneno yaliyonenwa na Paulo. Hata alipokwisha kubatizwa yeye na nyumba yake, akatuisi akisema, kama mmeiona kuwa mwaminifu kwa Bwana, ingieni nyumbani mwangu mkae, ataturutisha. Na hilo ndilo neno la Bwana.
Naalika watoto waje mbele kwa ajili ya watoto njooni na mwalimu wenu kwa ajili.
Praise the Lord.
Amen.
Hawa ni watoto wetu, tunawapenda. Wamekuja leo asubuhi tukasoma. Somo yetu ya leo ilikuwa inahusu salvation for all. Hiyo ndio tumesoma leo kwa Sunday school. Sasa kama mtoto wako alikuja kuchelewa, jua amekosa kitu hapo. Hawa wengine hapa wako na memory verse, wengine wako na nyimbo. Sasa tutaanza na wenye wako na wimbo.
Damu ya Yesu iliyomwagika inaweza mambo yote. Damu ya Yesu iliyomwagika inaweza mambo yote. Damu ya Yesu iliyomwagika inaweza mambo yote.
Me, ah, touch me. Oh my Jesus, touch me. One day I went to a doctor. I asked him if he knows Jesus. Jesus, he told me he doesn't know him, know him. He told me he knows teaching. Touch me, Lord, touch me. Oh my Jesus, touch me. Ah, touch me. Oh my Jesus, touch me. Touch me, Lord, touch me. Oh my Jesus, touch me. Ah, touch me. Oh my Jesus, touch me. One day I went to a teacher. I asked him if he knows Jesus. Jesus, he told me he doesn't know him, know him. He told me he knows teaching. Touch me, Lord, touch me. Oh my Jesus, touch me. Ah, touch me. Oh my Jesus, touch me. Touch me, Lord, touch me. Oh my Jesus, touch me. Ah, touch me. Oh my Jesus, touch me. Praise the Lord. I am Evangelist in Genesis 1:1. It says, in the beginning God created heaven and earth.
Amen.
Praise the Lord.
Amen.
I have a memory verse from the book of John chapter 1 verse 1. It says, in the beginning was a word, and the word was God.
Amen.
Praise God. Praise God once more. I have a memory verse. Proverbs 12 verse 1. It says, a lie has a short life, but the truth lasts forever.
Praise the Lord. Hivi nikimalizia hivi, pia wewe na kuomba ukikuwa nyumbani pale, kaa na mtoto na Biblia, mfundishe hata memory verse moja. Sisi pia tutakuwa tunaongezea. Amen.
Basi tuombe. Kama kuna mmoja na mtoto amebeba kifuani hawezi tembea, basi aje nayo mbele, pia tuwaombee watoto wote. Karibu rafiki kwa Yesu uokolewe, yeye alimaliza yote msalabani. Njia, njia iko tayari leo, kama wataka maisha ya kweli, nawe utauona ufalme wake. Basi na tuombe. Mwenyezi Mungu Baba yetu wa mbinguni, Mungu mwaminifu, mtakatifu, Baba mapenzi, uwezaye mambo zote, unastahili sifa na utukufu, e Bwana. Asante Mungu wetu kwa watoto hawa wadogo wazuri, kwa ajili ya maisha yao, e Bwana. Walipokuja duniani wakawa furaha kwa wazazi, furaha kwa jamii. Umekuwa mwaminifu kwao, kuwalinda, kuwaponya na maradhi zao. Hata leo Bwana ukaona ni vyema washurutisha waje mbele zako, wafundishwe neno lako, wakusifu, wakuimbie, e Bwana, wapate kukuabudu. Baba yetu na Mungu wetu, tunataka kuwakabidhi kwako, e Bwana, ukawalinde katika shughuli za kucheza kwao, waendapo shuleni, wakiwa ndani ya nyumba za baba zao na mama zao, e Bwana, watumie jeshi la mbinguni ikawatunze na kuwalinde, e Bwana. Wabariki na warafiki wazuri, Watakao Baba tengeneza maisha yao, Mungu wetu na Baba yetu, wakawasaidia wapate kutii neno lako takatifu, waheshimu baba yao na mama zao, ili siku zao Bwana ipate kuongezeka duniani na wapate kubarikiwa. Twaombea wazazi wao wanaoamka asubuhi kwenda kuzunguka kwa sababu ya chakula zao, wakawabariki Bwana. Fungua milango mbele zao zilizofungwa na adui zao, ukawabariki kazi ya mikono yao Mungu wetu na Baba yetu, na hata wote waliobeba katika vifua vya mama zao tunakabidhi kwako Bwana, ukawapatie afya njema wale ambao hawasikii vizuri, uwaguse Bwana na mkono yako yenye nguvu na uweza kuponya, ukawapa afya njema e Bwana, ukabariki Mungu wetu na Baba yetu. Tunaombea hata walimu wanaofundisha shuleni na hata Jumapili, Mungu wetu wape huruma na roho ya uzazi, awatunze vyema e Bwana, ukabariki neno la kufundishwa katika kwa ajili ya watoto wa Mungu wetu na Baba yetu. Nakuomba ni mengi, tunakushukuru tukiomba haya yote Bwana kupita kwa jina la Yesu Kristo Bwana na mkombozi wetu, amen. Bwana asifiwe. Na nendeni mkae.
Waita wamama, kina mama, muje mbele, alafu wanaume pia mjitayarishe kabisa kabisa, tutamaliza. Tukutendeleza pia mjitayarishe kabisa kabisa. Karibuni wamama. Mtafuteni Bwana, mama, mtafuteni Bwana, yeye anapatikana, yeye anapatikana.
Wanaume njooni mbele, hata mtoto mtambue na pale kidogo tu. Wanaume njooni nyote.
Wakuje sio baba
Toka.
bado wewe mume ukuje.
Tukutendereza Yesu, Yesu, Yesu ni mwana wendiga. Yesu omsai munazi zizale baza Yesu Mlokozi.
Kabla sijaanza kumfuata Yesu, moyoni nililemewa na huzuni, nikawa mtu wa kigeugeu, mara furaha na mara machozi. Tangu nilipookoka nimekuwa mtu mwenye imani thabiti, sababu ya Yesu nimekuwa kiumbe kipya kinachopendeza. Ya kale yamepita, yamekuwa mapya. Hofu imekwisha ya bahati mbaya ya kuhangaika kati ya miungu na kutangatanga nikitafuta furaha ambayo ni ubatili. Tangu nilipookoka nimekuwa mtu mwenye imani thabiti, sababu ya Yesu nimekuwa kiumbe kipya kinachopendeza. Ya kale yamepita, yamekuwa mapya. Sasa namwimbia kwa moyo safi, nivaapo kanzu mpya ya wokovu, nikimpendeza aliye mwema, sitaki kingine kirarukacho. Tangu nilipookoka nimekuwa mtu mwenye imani thabiti, sababu ya Yesu nimekuwa kiumbe kipya kinachopendeza. Ya kale yamepita, yamekuwa mapya. Sifa nimepata kujisifu nayo, ni mwenye dhambi na nimesamehewa. Hili lanitosha mbele ya wenye kujisifu tu kwa mambo ya mwili. Tangu nilipookoka nimekuwa mtu mwenye imani thabiti, sababu ya Yesu nimekuwa kiumbe kipya kinachopendeza. Ya kale yamepita, yamekuwa mapya. Yesu Bwana mwema, umeniweka kuwa wakili wa siri za Mungu. Ninapotumika nipe hekima, wajaponipinga nitakutetea. Nilipookoka nimekuwa mtu mwenye imani thabiti, sababu ya Yesu nimekuwa kiumbe kipya kinachopendeza. Ya kale yamepita, yamekuwa mapya.
Tuweze kupata matangazo.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Basi kwa ajili ya wageni, majina yangu kamili naitwa Paul Fondo na Kristo ni Mwokozi wa maisha yangu. Basi ni wakati wetu wa matangazo na tunataka kwanza kutambua wageni ambao ni mara yao ya kwanza kuabudu nasi, ama kama kunaye aliyepeza kitambo alikuwa mmoja wetu na sasa amekuja, basi wakati ni huu tupate kutambua. Kama kuna mgeni anyoshe mkono tafadhali tumuone. Karibu ndugu, karibu, karibu tu utusalimie. Bwana Yesu asifiwe. Mimi nataka kuongea kabla ndugu ajiongee. Mimi nasema kwa muda imekamilika. Bwana Yesu asifiwe. Na unaweza kusema kwa sababu gani? Mimi nikiingia kanisa la Anglican, huyu ndiye mzee alinipeleka mimi kwa Anglican. Huyu mzee nimeishi kwake, amekuwa msaada kwangu. Pale naishi yeye ndiye alinitafutia, akaniambia njoo hapa uje uweke familia yako. Kwa hivyo ukimwona hivi amekuwa msaada katika maisha yangu. Ameni advise mambo mengi. Kwa hivyo nikimwona hivi nafurahia. Hata wakati nilikuwa sijaokoka alikuwa akiniambia twende kanisani, lakini mimi nilikuwa bado ninavutwa na dunia. Lakini nasema kwa punde imekamilika, kwa sababu ni furaha yangu kumwona mzee huyu aliyekuwa amenionyesha hii njia, tumekuwa pamoja na yeye tena. Bwana Yesu asifiwe. Ndugu, karibu sana. Karibu sana kwa Punda.
Kanisa hujambo? Bwana asifiwe. Nimefurahi sana kufika hapa. Nashukuru Mungu kwa vile sijafika hapa tena siku nyingine, leo ndio nimefika. Si utukufu ni kwa Bwana. Pia Mungu atatubariki, Mungu atabariki kanisa. Amen. Naitwa Peter Mtune. Wale wanijui, naitwa Peter Mtune.
Karibu sana ndugu. Pigeni makofi. Karibu brother.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe tena. Nashukuru Mungu kwa hapa siku ya leo. Mimi si mtu mwenye napenda kwenda kanisani sana, lakini leo nimejisikia tu nije niombe na nyinyi. Kwa wenye wanijui, naitwa Abraham Otieno, lakini najulikana kama Ibra. Asante.
Karibu sana, karibu sana. Tunapenda wageni. Asiwe mama ukuje mbele. Tulikupeza. Karibu ndugu.
Habari asubuhi yote. Mimi si mgeni kwenu, mimi ni mtu wa kawaida hapa. Nashukuru kwa safari yangu nilikuwa nayo jana. Juzi nilitoka hapa, kuna mfanyikazi wetu mwenzetu wa Mwatate alikuwa amefiwa na mamake. Tukatoka hapa tukaenda Mwatate tukazika mamake. Kabla hapo nilipitia Sagala. Pokeeni salamu kutoka Sagala, watu wote ni wazima huko. Nililala Sagala huko, asubuhi nikatoka nikaenda Mwatate, tukaenda tukazika mama ya mfanyikazi mwenzetu, tukamaliza mazishi. Jioni yake tukarudi, nilifika hapa kama saa 2 usiku. Kwa hivyo Mungu aliweza kuniwezesha pia nikafika Sagala nikasalimia familia. Hapo pia nikaacha shule ya nyumbani wenyewe, ikabidi niache shule ya nyumbani kwenyewe kabisa, nyumbani kabisa. Babangu mkubwa alikuwa anafunga ndoa, alikuwa anasawazisha ndoa yake anniversary. Lakini ikabidi nikaacha hiyo harusi, nikaacha ndugu zangu kufanya pale hiyo harusi, mimi nikatoka nikaenda Matangani huko nikazika huyo, wale nikawacha pale. Maana zote zilikuwa shughuli zangu. Sasa nikaona heri niache wale waendelee kula, mimi niende kuzika kule, lakini walinipa ruhusa wenyewe, walisema hata haina haja ukae hapa, wewe fuata mwenzako kule. Vile ushafika huku, ushatuwakilisha, na wewe pia nenda kutuwakilisha huku. Na Mungu akanisaidia nikaenda mpaka Mwatate na nikarudi usiku. Usiku nikawa nimerudi huku. Kwa hivyo pokeeni salamu kutoka huko, na aliyefia na mamake tunaomba pia azidi kufarijika na azidi kupata nguvu na azidi kurudi kazini pia, na tuzidi kuendelea naye pia. Asanteni sana.
Karibu sana.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe tena. Mimi kwa jina naitwa Millicent Juma. Yesu ni mwokozi wa maisha yangu. Nataka kushukuru Yesu aliyeniokoa mwaka 95 mwezi wa 5. Kwa mama ndani ya nyumba na watoto watatu. Alipita na mengi. Nilitubu nikapeleka msalabani na Yake nikaanza safari mpya ya kwenda mbinguni. Kile kinanisaidia ni kutubu na kurudi msalabani. Bwana Yesu asifiwe. Hata nilikuwa na nyinyi hapa, nilitoka hapa tarehe 31 last month nikisafiri nyumbani. Nashukuru Mungu kwa maombi yenu. Nilienda vizuri na nikafanya ile kazi nilikuwa nataka kwenda kufanya, kutoa chakula yangu shambani, na hata nilikuwa kanisani na nikapewa salamu. Nilikutana kwanza ushirika ya wadada Wednesday, wakanipa salamu nizipokee. Na siku ya Jumapili tulikuwa na mchungaji na akanipa salamu na Wakristo, pokee salamu zao. Hata nikitaka kurudi nilikuwa pamoja nao tena, wakanipa salamu nizipokee. Nilikuja nikiwa mzima na Yesu katika njia ya kutubu na kurudi msalabani. Hata niliporudi nikakuta watoto niliowaacha pamoja na ndugu wote wazima. Kwa hivyo naendelea kushukuru Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Na zaidi ya yote nimeokoka, nampenda Yesu. Unisamee, nimekuja leo nimeona watoto ni wadogo, ni kidogo. Sijui watoto wengine wameenda wapi. Bwana Yesu asifiwe. Basi vile mwalimu Sara amesema watoto wakuje mapema. Na kama umejua wajirani wanakuja na leo hawajakuja, umwambie akuje. Na wazazi, nataka mtusaidie kama vile Sara amesema, kutoa watoto mapema. Na hata tunapokuja hapa kanisani, watoto tunakaa naye pale nyuma, kukaa na sisi pale nyuma watoto na tukiwafunza ni jambo mkubwa sana. Kuna kitu wanasoma pale. Wewe unachukua wako unakuja unakaa naye. Ukikaa naye kuna kitu anakosa akikaa na wale wengine. Bwana Yesu asifiwe. Manake pale tutamfundisha discipline, tutamfundisha mambo ya Mungu. Pengine hautaweka, wewe ukiweka atakwambia si kitu. Bwana Yesu asifiwe. Kwani mimi, hata mimi ni mama na nilikuwa na watoto. Na sasa niko na wajukuu. Lakini wajukuu ni wazuri kushinda watoto, wananisikiza. Lakini watoto walikuwa wananiambia hata kitu nikifundisha, wananiambia wewe si teacher. Bwana Yesu asifiwe. Sijui nyinyi mmeambiwa huko nyumbani, wewe si teacher. Sasa kama wewe si teacher, teacher akisema atasikia zaidi kushinda ma. Kwa hivyo naomba tukiwa hapa kanisani tupatie watoto wenu. Hatutawafundisha vibaya, tutawafundisha vizuri, tunaonyesha kampani nzuri. Kwa hivyo usinipokenye mtoto wako, unipatie. Tufunzane naye. Bwana Yesu asifiwe. Ni muda kidogo utashinda naye nyumbani, utakaa naye. Ni muda mengi anaenda kwa ile mwalimu wa shuleni, lakini muda kidogo anapata mwalimu wa kanisani, na ni muhimu sana. Bwana Yesu asifiwe.
Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Hakika namshukuru Mungu asubuhi ya leo, amenilinda, amenipigania toka tulipoachana mwezi uliopita mpaka siku ya leo natangaza kuwa katika maisha yangu. Bwana Yesu asifiwe. Nimeokoka, Kristo ni Bwana. Najua wengi wananijua kama Mama Sabina, kwa majina ni Pauline Boke na nimeokoka. Na ningeomba tu mkiona nimepotea kwa hichi kiti hichi, msinilaumu tafadhali. Kuna mahali natakikana. Na nimeshukuru Mungu kwa ajili ya mama pia aliweza kunielewa, nilimuomba na akanielewa. Kwa hiyo pia pale nilipotoka siku nilipotoka ushirika wa Alhamisi ya ndani, niliwaambia Jumapili sitakuwa pamoja na nyinyi, nitashiriki mahali pale CK, na wakanipatia salamu na wasalimia kwa jina la Yesu. Na nitakapokwenda pale Spring Hill nitawaambiaje watu wa Mungu? Mbarikiwe kwa hayo.
Karibu sana dada. Kuna mwingine ambaye hatujamtaki kufungia wengine, tunapenda wageni, tunapenda kusikia shuhuda kwa wale ambao tumewapeza kitambo. Kuna wale tumewafungia nje. Basi naamini kwamba sote tumeweza kupata nafasi hiyo. Sasa nataka tusikie matangazo yetu ya siku ya leo. Tangazo la kwanza ni kwamba registration for the confirmation which will be conducted next Sunday. Tarehe 27 kutakuwa na hiyo confirmation pale ACK Bangladesh. Na kuna wale ambao watakuwa confirmed hiyo siku, wanaombwa waweze kuwa na pesa ya hiyo kupata ile certificate ya confirmation ni 200 shilling. Kwa hivyo siku hiyo uweze kubeba 200 yako ndio upate ile cheti ya confirmation. Tangazo la pili ni kwamba Sunday ijayo ambayo ni tarehe 27, Bishop wetu Reverend Alphonse Bayamwaro atakuwa pale Bangladesh. Na kwa hivyo Wamama wa hapa kwa Punda walikuwa wameombwa siku hiyo waweze kuwa pale kumkaribisha bishop, wajitayarishe na nyimbo mbili ama hata zaidi. Hilo ni ombi ambalo mchungaji ameweza kuliomba kwamba mjitayarishe. Kwa hivyo mnaweza pangana jinsi mtakavyokutana katikati ya wiki mkijitayarisha kwenda huko. Na pia tangazo la tatu ni kwamba kanisa letu hili la kwa Punda litakuwa sub parish kuanzia tarehe 1 mwezi wa 9. Itakuwa hii kanisa inatembea kivyake kama sub parish. Kwa hivyo ni jambo la kushukuru, na sisi sote tuendelee kuitikia mwito huo, tuwe na umoja kwa ajili ya parish hii. Tangazo la 4, kuna maombi ya kuweza kutenganisha ama kuweka parish hii kuitenganisha na ile Mother Church. Hii ilikuwa imeandikwa kwamba itakuwa tarehe 29, lakini jana mchungaji aliona kwamba hii tarehe 29 itakuwa katikati ya wiki. Kwa hivyo baada ya maongeo na executive wakaamua kwamba waweze kupanga siku ambayo itakuwa ni ya Jumapili. Kwa hivyo hiyo tarehe 3 ya Jumapili, yani baada ya tarehe Jumatatu, Jumapili ya tarehe 3 ya mwezi wa 9, basi tutakuwa hapa na Archdeacon na pia na Reverend wetu Mwakuvona kwa ajili ya maombi ya kuweza kutenganisha kanisa hili na lile la Mother Church. Haitakuwa hiyo tarehe 29 kama ilivyoandikwa mahali hapa. Tangazo la 5, ushirika wetu wa kila wiki. Tunataka kupata, last week hatukupata mtu ambaye alijitolea kwenda kwake. Kwa hivyo tunawaomba, kuna wengi hatujaweza kuwatembelea katika manyumba zao. Na ushirika huu ni muhimu sana, ni kujuana, kushuhudiana. Usiangalie kwamba utatengeneza nini. Ushirika huu hauhitaji utengeneze hata kikombe ya chai, ni mwenyewe unafanya kwa hiari yako. Lakini ukiwa umefungua mlango, watu wa Mungu wanakuja pale, wanasoma neno na tunaomba na sote tunabarikiwa. Ni nani ambaye basi nimejulishwa na ndugu hapa kwamba ushirika huu wa Jumamosi tupeleke kwa mama yetu Lelida Majimbo. Mnamjua yule mama, amekuwa mdhaifu kwa kipindi kirefu. Hata juzi tulimtembelea na ndugu na tukaenda kuona kwamba sasa anaendelea kupata nafuu. Ingawaje alisema kwamba hawezi kuja huku kwa Punda kwa sababu hali yake ya kutembea, miguu yake bado inamsumbua na kupanda mlima huo inamtatiza. Kwa hivyo hiyo Jumamosi nawaomba nyote sote tupatikane pale kwa Mwanzia, karibu na Kulonone. Wale wanajua Kulonone, hiyo nyumba tu iko karibu na Kulonone tu. Ukiwa umetoka huku ukienda na hiyo, kabla hujafika Kulonone, ni upite hiyo nyumba ndio uende Kulonone. Kwa hivyo ukiwa pale pale, tutakuwa pale na mtu atawaelekeza kuingia kwa huyo mama. Bwana asifiwe. Basi tangazo la 6, hili tangazo tayari nilikuwa nimeliweka hii kwamba tarehe 3 itakuwa ni, lakini kuna tangazo la 7 ambalo nasema kwamba mama wote wanajulishwa kwamba leo kutakuwa na mkutano wa mama wote pale St. Andrews Soweto kuanzia saa 8. Kwa hivyo mkitoka hapo wamama muelekee Soweto kwa ushirika wa kina mama wa Jideko. Na hayo ndio matangazo yetu ya siku ya leo. Mbarikiwe sana. Ikiwa kuna zaidi pengine ndugu ataongeza.
Bwana Yesu asifiwe. Asifiwe Yesu. Kwa wageni, mimi naitwa Koka. Kristo ni Bwana, amenipata hapa hapa kwa Punda. Nikiwa mtu mwenye kwenda kanisani, lakini sipati mazao ya wokovu. Basi nataka nimshukuru Mungu kwa sababu kutoka siku ile nimetamka sijawahi kuona nikirudi nyuma. Japokuwa wokovu si rahisi ndugu zangu, lakini una raha yake. Kila siku ni mtihani na kila siku ni lazima ufaulu mtihani, kwa sababu kila unapotenda jambo unabaki ukijiuliza, hilo ni sawa, hapo nimefanya sawa ama si sawa? Basi kwa kutubu na kurudi msalabani twaokolewa. Bwana Yesu asifiwe. Nilikuwa nataka kutambua ule mzee amesimama hapa, nilikuwa ni rafiki yangu tukienda kanisa katika ile ibada ya saa 11 kule St. Mark's. Tulikuwa tunapatana njiani tukienda, kabla ndugu Kamles hajakuja kunipata, akaniuliza, akanipata katika ile biashara niliacha. Basi ule mzee huwa tunamuita ango, watu wengi pengine hawamjui, anaweza kusimama. Huyo huwa tunamuita ango, sisi wale ambao tunamjua kutoka kitambo. Huwa ako na imani, unaweza kumuona na ndevu hazijanyolewa ama hajachana nywele, ukafikiri ni hawa wa huku msituni, lakini huwa hachelewi kanisa. Mimi hata amenishangaza. Kwa hivyo nashukuru Mungu, aliniambia hata siku moja nitakuja huko kwa Punda nije niwatembelee. Na si naona hadanganyi. Wokovu si rahisi, na mimi nashangaa. Yaani hata kama mimi nimeokoka, wewe uko hapo hujaokoka, ngoja nini? Fondo amehubiri hapa akasema vile alikuwa na mairizi na hayakumsaidia, akamwacha Kristo, alikuwa mwembamba, leo ni kibonge. Wewe wangoja nini? Hivi wangoja nini? Si ushaambiwa? Hawa ndugu wako hapa wote, kila mtu alishakwambia. Lakini uko hapa unangoja. Kumbuka wakati wa Nuhu, watu walisema hata huyu mzee amechizi. Basi mimi sikusimama hapa nihubiri, wakati wa kuhubiri hujafika, lakini si umepata. Nilikuwa nataka kutangaza kwamba anda harambee, tuko na harambee ya kanisa yetu. Umesikia maneno hayo ya kuanzia tarehe 1. Sisi wa kwa Punda tutakuwa punda kamili. Yaani sasa tutakuwa original punda. Sio ile punda ilikuwa inaning'inia mahali punda nyingine. Hii itakuwa punda yenyewe. Sasa ndio tukue punda mwenyewe, ni lazima tusimame kama sisi. Na tunasema boma yako haiwezi kutengenezwa na mtu ametoka nje, ni mpaka wewe. Sasa sisi ndio wenye boma hii na sisi ndio tunatengeza hapa. Kwa hivyo wanakomiti wote ambao tulitangaza harambee, tukutane pale kwa mchungaji baada ya ibada. Na vile vile nilikuwa nataka niwatangazie kwamba wiki jana nilienda nikaonana na wamama. Na wamama ni watu wa maana sana. Hebu jipigeni kofi moja kwanza. Nimekonda. Sitaki nyingi, sitaki rasha rasha. Nataka moja tu. 1 2 3. Asante. Yaani wamama nyinyi ni watu wa maana. Ni vile tu hakuna mtu anapika kahawa pale nje. Ningesema kila mtu apewe kikombe ya kahawa. Mlinibariki. Tuliongea na wamama nikawauliza kwa roho yao, nyinyi mnafikiri niwapatie ngapi? Mnataka kubarikiwa kwa pesa ngapi? Wakasema tupatie 50,000. Wakasema nini? Mimi sikusema hivyo. Nimesema 50,000. Umesikiaje? Wakasema ngapi? Hiyo 50 mpaka useme na nguvu kidogo. Sasa wamekubali 50,000. Hiyo pesa sio pesa kidogo. Kuna mtu alinitishia na hiyo pesa sana. Hiyo pesa wamekubali kutoa na wamegawa, wakakubali watatoa. Tuwapigie makofi. Mimi sitaki rasha.
Kofi moja 50,000 haijafika 100,000. 1 2 3. Hiyo 50,000 tuko naye hiyo. Hiyo tuko naye hiyo, hatuulizi. Alafu wale wa mama nikauliza huku chini chini, wamedecide wamepata kila mama anatoa ngapi? Wakaniambia kila mama anatoa 1,520. Mimi nikasema nitawaambia waongezee ifike 2,000 ndio wabarikiwe kitu full. Ama sio ni maneno, sio ni mti nimwarusha. Tukingoja hiyo 50,000 kama mngeongezea kila mtu akasema mimi najigonga ngiri mbili mbili, alafu ungepata baraka ya 2,000 badala ya baraka ya 1,200 hapa na 50. Hii baraka ya roborobo sio nzuri, afadhali full. Kama ni ng'ombe yako anazaa mapacha, azae mapacha. Amen. Na nikiwa katika hali hiyo nilikuwa nataka kusema kwamba wanaume hatujakutana, tukasema na sisi wanaume tutatoa ngapi? Unajua nilirusha mdomo nikasema 100,000. Nilikuwa na wachokoza wa mama. Najua wanaume wanaweza kusema hata nyingi. Kwa hivyo wanaume wote, unless umevaa rinda, usitoke hapa baada ya ibada. Naweza kataa hata ukitoka kwa ile sako pale nje, kwa sababu tuna katabia. Wanaume tunabaki ili tuelewane na sisi tutatoa ngapi, ili tungawane, tujue kama vile wamama wamejua. Tumechoka kubaki nyuma, si ndio? Kuna confirmation classes. Nimekuwa nikiitishwa wanaume nipeleke Mikindani, lakini mnakimbia siwapati, na najaribu kuwashika lakini siwapati. Sasa nataka kuanza kuwapata. Wanaume ni nyinyi. Dawa ile inaponya huwa mtu apewe nyingi, unaambiwa kunywa tembe moja hapa, nyingine hapa. Kwa hivyo wanaume hawahitajiki wengi, watatu tosha katika kanisa zima hili. Usiseme wanaume tuko kidogo, tuko wengi. Huwa wako hivyo wanaume. Wanaume si wengi sana duniani. Kwa hivyo hawa tuko hapa ndio share ya hapa. Tuko full. Tumetosha. Amen. Amen. Kwa hivyo kwa hayo machache, jina la Bwana lipewe sifa. Haleluya. Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Tusimame sote tupate wimbo wa kukaribisha mhubiri wetu wa leo.